Sasa umezungumza mengi sana ambayo wadau wa soka inabidi wayafanyie kazi. Leo Yanga ilicheza na TP Englebert Mazembe katika ardhi ya Kongo pale. Baada ya Yanga kushinda, Haji Manara kuna kitu ambacho amekiposti pale kwenye kurasa yake wa Instagram kusema kwamba Yanga imeweka historia kubwa ambayo historia hii haijawahi kuwekwa na timu yoyote ile ya Tanzania. Historia gani? Yanga amefikisha alama 13. Yeye Haji Manara amesema kwamba haijawahi timu yoyote ile ya Tanzania iliyoweza kufikisha alama 13 katika michuano hii ya mikubwa Afrika. Lakini Simba wao walifikisha alama 13. Kundi hilo alikuwepo Al Ahly, AS Vita na Al Merrikh. Neno moja.
Mashindano gani sasa?
Klabu bingwa barani Afrika Simba.
Na yeye mashindano gani anasema Haji Manara? Sasa shehe, ukamchukue mtu wa chuo kikuu ukamwekea mtu wa la saba. Shehe, unamvua nguo huyo mtu shehe. Siku zote mtu wa hali ya chini ndio hupenda kujikweza. Siku zote, siku zote. Kuna kazi mbili, Mbili hadi tatu.
Mbili tatu.
Kazi tatu ambazo hizi ukizifanya na kuapia Ramadhani hii, wallahi wabillahi, autoona pepo mpaka unakufa. Kuna kazi Kazi ya kwanza, kuwashika wa machinga.
tatu. Kuwashika?
Wa machinga.
Wa machinga.
Yaani wewe machinga anahangaika kutafuta mtaji, amejiziri toka asubuhi ya jana, alafu unashika mzigo wake, pesa yake ndio akupe wewe, wakati toka asubuhi ya jana. Alafu nyumbani ana watoto nao hawajala. Unachukua hela yake. Kuwashika wa machinga. Alafu kazi ya pili, kushika pikipiki. Yaani wewe mtu katoka Mbagala anaelekea Muhimbili, ana maradhi. Amechukua chombo tena amekodi awe Muhimbili, dokta akaangalia maradhi yake. Wewe unamkamata mwenzake unataka ganji. Kushika pikipiki. Alafu kazi ya tatu hii hatari sana. Hii hatari sana. Kumuonea mtu ambaye hajui sheria yoyote. Alafu unambana sehemu, alafu unachukua hela yake. Alafu unamwacha anahuzunika. Mwenyezi Mungu atawalani watu wote hao. Na wengine jamaa zangu. Nachukia sana. Nachukia sana. Na wengine kaka zangu kabisa wa damu. Nachukia sana. Sana.
Hapo umeacha mbali sasa.
Na ndo maana nakwambia complain Simba na Yanga ni tofauti kabisa. Yanga ndo kwa mara ya kwanza toka miaka mimi nipo kwenye zipu anaingia hatua makundi shirikisho kwa mara ya kwanza toka mimi nipo kwenye zipu anaingia hatua ya shirikisho. Kwa hiyo sawa kusema shirikisho. Simba kwa mara ngapi?
Mara tatu mpaka mara nne.
Anaingia
hatua makundi, klabu bingwa.
Sasa sisi hatupendi kwenda tu makundi. Nia yetu, dhumuni la Simba na ukubwa wa Simba ni klabu bingwa kuichukua tuilete hapa. Kwa tuwaombe wana Yanga, tuwaombe wana Azam, tuwaombe wana Mtibwa, tuwaombe wana Coast, tuwaombe wana Mbeya, tuwaombe wana Prison. Waombe dua Simba ifanye maajabu yake ambayo ilizoea kuyafanya. Ichukue ndoo ya klabu bingwa ilete hapa, tuwaheshimishe kama vile Sakho alivyochukua kiatu akaitwa Senegal, timu bora kwanza Afrika, ambayo hicho kiatu, pasi ya hicho kiatu kapiga Mtanzania Shomari Kapombe. Yani Sakho anaongea na Sadio Mane, which game, pass Shomari Kapombe Tanzania, Simba. Ndio maana Sadio Mane akiposti lazima atagi Simba. Aliotoa ile pasi ni nani? Anatokea wapi? Huna heshima shekha. Leo hii rafiki yangu Sadio Mane hata akiwa nchi gani anajua Tanzania kuna timu inaitwa Simba. Hajui akaunti ya Yanga shekha. Hii iko wazi kaka. Kama mimi juzi niko na chat naye sawa.
Hajui, haelewi. Hajui, haelewi, hajui. Kwa sasa ukimuona mtu dhalili, ukiona mtu ambaye kavurugwa, anajimwambafai, wewe ambaye kidogo ushawahi kufanikiwa, usimtie unyonge. Wenzetu Yanga ndo kwa mara ya kwanza wamejitahidi sana kwa uwezo wao na klabu yao, jitahidi sana sana sana, lakini huwezi kukompea na Simba klabu bingwa. Ya, hakuna asiyojua, mwize mtu yoyote hapa. Hakuna mtu asiyojua ukubwa wa Simba. Simba ilimfunga hapa Al Ahly, timu bora. Muhimbili walipona wagonjwa 377. Hey, watu walisimama. Kuna ma TV kule Muhimbili, Jakaya aliyaweka. Watu walisimama. Wagonjwa wakapona. Kumbe watu maradhi yao ni mioyo inawauma. Kwa nafsi zilifunguka. Wenye pressure, wenye nini, watu walipona. Kwa Simba ishasaidia timu hii kuinua wagonjwa wengi mahospitali Amana hapo, watu wakainuka. Simba hatari bro. Na kukua Simba ni furaha, na ndio maana Simba haijawahi kumpiga mtu, haimtukani mtu, Simba haimdhalilishi mtu. Hakuna player yoyote wa Simba kisha kung'ang'ania kukaa Simba afu Simba isimruhusu. Tukamwambia inshallah nenda bana. Mambo sio mengi bana. Kwa hiyo ukiwasikia mtu anaongea sio huyu anajifurahisha tu. This is club bingwa, na sisi kama wana Simba tutahakikisha tunaheshimisha nchi yetu, tutahakikisha tunampa heshima Rais wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, kwa sababu amependa mpira na amekuja na kismati. Niwaambie tu kweli, hakuna ubaya. Waziri wa michezo bi mkubwa ana kismati chake. Naibu waziri Mwana FA ana kismati chake. Mama ana kismati. Toka wameingia kwenye ile timu yao, ile timu yake ya michezo, mama anatia mpunga, Mwana FA enda uwanjani, hawana gumu. Mimi sio mnafiki, sina urafiki na Mwana FA wala sina urafiki na waziri wa michezo, lakini nafsi yangu iko huru. Ukiwa unajua nakwambia huyu anajua. Manara ni modo wetu sisi vijana kwenye mambo ya kudere. No doubt kuhusu Manara. Manara ni mtu ambaye anajua kuongea, anafanya nini, lakini kwa hili la kusema haitatuacha kidogo. Atuache kidogo.
ISSA AZAM bwana, sisi tunakushukuru sana.
Na bwana, nawashukuru sana na wana Simba hiyo, Simba hiyo wanangu za umadua tuwaue tarehe 16 hiyo. Takufa jitu kwa sababu tarehe 16 watu wamefunga, hamna uganga, hamna ganji. Hamna uganga, hamna ganji. Hapo tu Ramadhani dua na mpira itembee. Lete mgunda.
Shukrani bwana.